2014. Aidha, uchangiaji wa sekta ya uchukuzi katika pato la taifa imeongezeka kutoka asilimia 5.4 mwaka 2005 hadi asilimia 5.8 mwaka 2014. Maendeleo ya sayansi, teknolojia na mawasiliano. Katika eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumzia mafanikio yaliyopatikana katika utafiti, ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, huduma ya simu za mkononi na intaneti, ambapo tumeeleza kwa kuwa idadi ya watumiaji wa simu imeongezeka kutoka laini milioni 2.96 mwaka 2005 hadi laini za simu milioni 32. Vile vile gharama za kupiga simu interconnection charges imepungua kutoka shilingi 115 mwaka 2005 hadi shilingi 34.92 mwaka 2015. Sura ya tano. Sura hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inazungumzia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Serikali yako ya awamu ya nne imejenga uwezo wa wananchi na sekta binafsi. Imeimarisha vyama vya kuweka na kukopa SACCOS pamoja na vikoba, pamoja na kuwezesha vijana na wanawake. Benki ya wanawake imeanzishwa na imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 24.8 kwa wajasiriamali wanawake. Serikali kupitia mifuko mbalimbali ya kuwezesha wananchi imetoa mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 1080.8 na kunufaisha jumla ya wananchi 777,217. Sura hii ya tano imezungumzia pia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na mkakati wa kurasimisha rasilimali na biashara Tanzania MKURABITA na masuala ya ajira. Kupitia mfuko wa TASAF, serikali imehawilisha fedha au cash transfer kwa kaya maskini, ambapo kaya maskini 580,844 zimetambuliwa na kati yake kaya 260,173 zimewezeshwa jumla ya shilingi bilioni 33.3. Aidha, kupitia MKURABITA jumla leseni za makazi 160,500 zimetolewa. Sura ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya sita imezungumzia mafanikio yaliyopatikana katika huduma ya jamii ambazo ni elimu, afya na maji. Serikali imepanua na kuboresha elimu katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu ya madarasa, mabweni, maabara na nyumba za walimu. Aidha, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa na kudahiliwa imeongezeka kwa kiwango kikubwa katika kipindi chako cha miaka 10 ya uongozi wa serikali ya awamu ya nne. Serikali kwa mfano imeajiri walimu katika ngazi zote na kufanya idadi ya walimu wa shule za msingi na sekondari kuongezeka kutoka 135,013 mwaka 2005 kwa shule za msingi na 21,450 kwa shule za sekondari hadi walimu 189,489 na 73,407 mwaka 2014 sawia. Kwa upande wa vyuo vikuu, udahili umeongezeka kutoka wanafunzi 40,719 mwaka 2005 hadi wanafunzi 204,175 mwaka 2014, na kiasi cha mikopo kimeongezeka kutoka shilingi bilioni 56 kwa mwaka hadi shilingi bilioni 326 kwa mwaka katika kipindi hicho. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeanzisha mpango wa maendeleo ya afya msingi kwa lengo la kupanua na kufikisha huduma za afya karibu zaidi na wananchi. Zahanati zimeongezeka kutoka 4472 mwaka 2005 hadi 6355, vituo vya afya kutoka 481 hadi 649, hospitali kutoka 219 hadi 243, madaktari nao wameongezeka kutoka 1048 hadi 2325 na wauguzi kutoka 15,961 hadi 22,942. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nao umeboreshwa, ambapo kiwango cha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kimeongezeka kutoka asilimia 55 mwaka 2005 hadi asilimia 89 mwaka 2014. Aidha, huduma za mama na mtoto zimeboreshwa zaidi. Huduma za maji zimeimarishwa mijini na vijijini, ambapo kiwango cha watu wanaopata huduma ya maji safi vijijini imeongezeka kutoka asilimia 53.5 mwaka 2005 hadi kufikia asilimia 67.7 mwaka 2015. Kiwango cha upatikanaji maji katika wakazi wa miji mikuu na mikoa nacho kimeongezeka kutoka asilimia 74 mwaka 2005 hadi asilimia 86 mwaka 2014. Upatikanaji wa maji katika miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa hivi sasa ni asilimia 53. Sura ya 7. Ndugu Mwenyekiti, sura ya 7 inabainisha mafanikio ya serikali katika maeneo mbalimbali yakiwemo habari na utangazaji, michezo, katiba na utawala bora, sensa ya watu na makazi, vitambulisho vya taifa, ulinzi na usalama, hifadhi ya mazingira pamoja na usawa wa jinsia. Eneo hili pia limezungumzia juu ya vitendo vya ukatili dhidi ya makundi mbalimbali ya wananchi. Maeneo mengine ni menejimenti ya maafa, uendelezaji wa makao makuu Dodoma, jitihada za kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na maendeleo yaliyopatikana katika kuimarisha mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepata mafanikio makubwa katika kipindi cha awamu yako ya 4 katika kuongeza idadi ya usajili wa magazeti, redio na televisheni nchini. Katika kipindi cha miaka 10, vituo 28 vya televisheni vilisajiliwa. Aidha, nchi yetu imekuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambazo imeweza kukamilisha kwa wakati kuhama kutoka mfumo wa analojia kwenda mfumo wa dijitali. Utekelezaji huo ulianza tarehe 31 Desemba 2012. Aidha, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa katiba na sheria za nchi katika uendeshaji wa shughuli za umma na binafsi, na hivyo kuweka misingi imara ya kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu nchini. Aidha, serikali imesimamia na kuratibu mchakato wa kihistoria wa kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotokana na maoni ya wananchi kupitia bunge maalum. Hatua iliyobakia ni wananchi kuipigia kura ya maoni katiba hiyo. Vile vile serikali imefanikisha kutungwa kwa sheria ya uendeshaji wa mahakama, The Judicial Administration Act namba 4 ya mwaka 2014. Sheria hiyo imebadili muundo wa mahakama na kuanzisha nafasi ya mtendaji mkuu wa mahakama. Sambamba na hilo, idadi ya majaji wa mahakama ya rufani imeongezeka kutoka majaji 9 mwaka 2005 hadi 16 mwaka 2014. Idadi ya majaji wa mahakama kuu nayo imeongezeka kutoka majaji 35 mwaka 2005 hadi majaji 78 mwaka 2014. Matokeo yake ni kwamba kati ya mashauri 177,586 yaliyofunguliwa kuanzia mwezi Julai 2014 hadi mwezi Machi 2015, mahakama imeweza kusikiliza na kuamua mashauri 179,962. Maana yake ni kwamba mashauri yaliyofunguliwa katika kipindi hicho yameweza kusikilizwa yote na mengine 2376 ya miaka iliyopita nayo yameweza kusikilizwa. Serikali pia imeanzisha taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo kwa lengo la kuandaa, kuendesha na kutoa mafunzo. Katika awamu hii ya 4, serikali imekamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012.
Zoezi hilo lilikamilika kwa ufanisi mkubwa. Matokeo yalionyesha kuwa idadi ya watu nchini Tanzania ni 44,928,923, ambapo watu 43,625, sorry, 43,625,354 wapo Tanzania bara na watu 1,303,569 wapo Tanzania Zanzibar. Serikali pia ilianzisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa mwaka 2008 kwa lengo la kujenga mfumo wa utambuzi na usajili wa watu wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea.